Wanaume, naomba hapa mniunge mkono na tukaeni sawa wanaume. Unajua hakuna kitu kitamu kama kuwa na pesa mfukoni. Unasikiaje wewe kama uko na 100,000 kwa mfuko? 100,000 nzima kwa mfuko. Unasikiaje? Si ni raha? Una raha manake chochote unaweza kutaka unaweza kukita, chochote unaweza kutaka unakipata. Sasa wakati tumeachwa, kubali mwanaume kuachwa. Kubali kabisa, jikubali kabisa, mimi nimeachwa. Wakati mtu amekudharau na kuheshimu tena, simama na ujipe moyo na ujiheshimu na uondoke uende. Basi huko unakoenda ndiko sasa tunaangalia. Chenye kimekufanya hapo uondoke na chenye kimekufanya pengine uone kama umekasirika, usifikirie hicho, usifikirie ati venye nimeachwa. Fikiria lile funzo umelisoma hapo. Si huyu amekuacha na kuna miradi pengine mlikuwa mmepanga na yeye, tutafanya hivi, tutanunua shamba, tutajenga, tutafanya hivi, tutaanza kufuga kuku. Miradi mingi tu mmekuwa mkiongea naye ya ukweli na ya urongo. Sasa mwanaume, wakati umeachwa na umeenda, sasa nataka ufanye hivi. Usianze kufuata matako tena, usianze kufuata wanawake tena. Mwanaume, kula kiapo na macho yako na mwili wako. Hata nikiona malaika haitasimama. Kula kiapo hiyo. Alafu fanya bidii sasa, utafute hela. Tafuta hela. Zile mipango mlikuwa nazo na yule aliyeenda, hakikisha umezitimiza, ili akiwa mahali aliko afanye kusikia tu, yule jamaa siku hizi anafuga kuku, yule jamaa siku hizi ashafungua bucha yake ya kuuza kuku hapa town shopping center, yule jamaa siku hizi ashanunua kitu fulani, yule jamaa siku hizi ashanunua shamba, ashajengea watoto wake, yule jamaa siku hizi akona kaplot. Afanye kusikia progress yako, afanye kusikia success yako. Kwa nini? Hapo ndio atajua yeye ndio alikuwa anafunga break, yeye ndio alikuwa na mashetani ya kufanya wewe usiendelee. Hapo atajua hivyo, atajua hii, kumbe hata mimi ndio nilikuwa nafanya huyu jamaa asiendelee kweli. Na ni kweli mimi ndio nilifanya. Lakini wanaume ukianza kwa ati wewe ni wewe na munazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe ndio mtu wa kwanza kwa mama Pima Kilalo, wewe ndio mtu wa kwanza kwa Mumeru Mugukai kwa wapi, wewe ndio mtu wa kwanza. Ukiona skati imepitwa ni kama matangazo ni wewe umewekewa, ukiona paja ndio huo na hilo paja, wewe ndio unawekewa hilo paja wazi, wewe ndio umekatiwa hiyo siliti, wewe ndio umewekewa nguo fupi, wewe ndio hiyo matako imefungwa sababu yako. Basi unatafuta umaskini mwanaume. Nakwambia kweli kabisa, unatafuta umaskini mwanaume. Mimi ni mwanaume pia, na hata mimi pia najiambia hivyo hivyo, manake sina tofauti na wewe hapo. Nimekuambia ukiachwa, ng'ang'ana utafute. Tafuta juu chini. Ng'ang'ana. Wale wanao hakikisha wamesoma, usijali hata kama wametaenda kumsaidia mwenye. Unajua mtoto asaidiangi babake na mamake peke yake. Mtoto husaidia kila mtu. Kwa sababu fikiria huyu mtoto amesoma mpaka amekuwa daktari. Atatibu mamake peke yake na babake peke yake. Anatibu watu wengi. Kwa hivyo mtoto ni asome. Mwanaume, somesha mtoto wako we baba. Wachana yule mwanamke. Si umepata mtoto, somesha huyo mtoto wako. Atamsaidia yule mama, atakusaidia wewe na atasaidia hata wananchi wengine. Hivyo ndio nasema usiache watoto wako mwanaume. Na niko na uhakika 100% wanaume kwamba si wengi wanaume wanakaa na watoto wao, si wengi rahisi kukaa na watoto wao. Wako vichwa mbovu, lakini si wengi vile nafikiria hivyo mimi. Wanaume wanapenda wanao sana. Mimi niko na hakika hivyo. Kwa hivyo mwanaume mwenzangu, mahali ulipo hapo, usidanganywe ati bwana yake hao watoto sijui alifanya nini. Mwambie wao waregeshe bwana. Kuna watu wa kwao huko waregeshe, alafu njoo tuishi mimi na wewe. Usikuje kunizingua. Mwambie usiogope kuongea. Ushamkula mara mbili tatu, mwambie wewe sasa umekuja kunizingua. Kula yeye kwanza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwambie umekuja kunizingua. Regesha watoto kwa baba yao. Hiyo ndio tunataka, hiyo kitu kama hiyo ndio tunataka. Tunataka boma zikae na heshima. Wako wasingu mama kweli. Huyu single mama ako na mtoto mmoja, na alipoona ni kubaya hakujaribu kuzaa mwingine. Huyo single mama utamuelewa 100%. Lakini hawa wamezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, alafu akwambie yule bwana alikuwa anifanyie hivi. Ako na watoto saba, alafu anakwambia yule bwana alikuwa anifanyie hivi. Chunga sana mwanaume, chunga sana. Nakwambia chunga sana, huyo anakudanganya. Wanaume, tutafuteni pesa, tuwa challenge hawa wanawake. Tutafuteni pesa wanaume. Mimi nitakuwa nawalilia kila siku wanaume. Manake nyinyi ni jinsia yangu. Tutafuteni pesa. Mwanaume bila kama hana pesa bwana, ni kama vile kitambo tulikuwa tunasema tea without sugar. Ndio, mwanaume hana ladha kama hana pesa. Nitawaambiaje mimi jamani? Si mkuje, munisikize bwana. Share hii video bwana, ishare hii video kwa wale watu wote. Manake mpaka tushirikiane, tujitangaze bwana. Ningependa sana kuona marafiki zangu wote, kila mmoja akiwa na gari yake akitembea huku na huku, akienjoy maisha hapa dunia. Mungu aliumba hii dunia tuenjoy bwana. Lakini sasa sisi Utakuta wewe uko na wanawake unatuma pesa ovyo ovyo kwa mwanamke, uko na pesa mwanaume, tafadhali tutafuteni pesa bwana, tutafuteni pesa, na tukiwa na pesa tutasaidiana sisi kwa sisi. Tukiacha hawa wanawake wanatupumbaza bwana, tutafuteni pesa wanaume, tutafuteni pesa.